أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، أحباب رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، أحييكم بتحية الإسلام الطيبة المباركة العاطرة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tukiwa tunaendelea na darasa yetu ya tarehe, lakini kujikita katika historia kwa mujibu wa kitabu chetu Al-Hikmatu min at-Tarikh ma baina wafati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama ila maqtal al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu sana 61, kipindi cha mtume kufariki mpaka kufa kwa khalifa mjukuu sahaba al-Husayn radhiyallahu ta'ala anhu. Tukiwa tungali katika kuzungumzia historia ya maisha ya Abubakar as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu katika zama za utawala na uongozi wake na usimamizi wake kwa niaba ya Allah, lakini akiwa anamfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale ambayo yeye ameyasimamia khalifa. Ukurasa tunaondokea leo ni ukurasa wa 55, baada ya kuzungumzia juu ya kadhia tajhiz jeshi Usama na mvutano uliojitokeza. Sasa tumeona akawaelekea sasa wale wote murtadun, kuanzia waliokataa kutoa zaka na wale walioritaji na wakadai wao ni mitume. Baada ya barua ndefu ambayo waliagiza kuwapa wale wote wasimamizi ambao wamewateua, na hii inaonyesha wazi kwamba Uislamu unapopambana na kafiri kwa maana ya vita, iwapo hapa pamelazimika hivyo, sababu Uislamu hautaki vita, na ukiona imesema vita basi watu wametaka vita, wakati Uislamu na nguvu yake hautokubali watu wanyanyaswe, watu waonewe, watu wadhulumiwe. Watu Uislamu na nafasi yake na nguvu yake. Miongoni mwa sababu za vita kusimama ni watu kuzuia watu kwenda kwenye dini na watu kuipiga vita dini hiyo Uislamu. Lakini heshima inayotumika katika mapambano ya vita Waislamu na makafiri, basi miongoni mwa masharti ya Waislamu asipigwe asiyostahiki, wala pasiharibiwe pasipofaa kuharibiwa, mti using'olewe, wanawake wasinyanyaswe, watu wadogo wasiuliwe. Lakini wale wote ambao wanaopigana si kwa sababu ya Allah, kwa sababu ya dunia na vilivyomo, wao huwa hawajali, wanafanya kila balaa, kama tunavyoona sasa hivi kinachoendelea katika miji ya nchi za Urusi na Ukraine, hasa Ukraine ambayo ndio ilivamiwa. Allah anasema innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata 'alayha adilla wa kadhalika yaf'alun. Allah tueleza ndani ya Qur'ani, Nabii Suleiman akiwa anaongea na watu wake, mwanamke Balqis alikuwa huko, baada ya kutuma salamu anamwambia nipeni ushauri. Kawaida ya wafalme watawala wenye mabavu yao wanavyoingia katika mji wote, basi wao kazi yako ni afsaduha, yani damaruha, wanaobomoa bomoa, wanapiga kila kitu, wanaondosha. Hajali hasara inayojitokeza na ugumu atakopeleka katika maeneo hayo. Yeye anachoangalia ni self interest zake, kila kitu kitavunjwa bila sababu za msingi. Wajalu aizat alaiha adilla, lakini pia watu wanadhalilishwa na wale waliokuwa katika eneo hilo ndio wasimamizi hao, wanafanya kuwa ni madhalili sana wasiokuwa na maana. Ndio maana hata hutuba ya Bakari Siddiq, kirejea hapa nyuma kidogo, ukurasa wetu wa 54, katika mambo ambayo aliyazungumza. Jamani, fikisheni ujumbe huu kwanza kwa mmoja mmoja katika wale wasimamizi, lakini na kwa public, yani watu wote wafikisheni, waelewe kinachotakiwa. Lengo sio vita, ni wao. Lakini ikitokezea kwamba hawakusikia na bado wametaka mapambano, Sidiki katika hutuba aliyotoa, katika maandishi aliandika ujumbe, alisema wa an yuharrikahum binnari wa an yaktulahum kulla qitla, watu wasidamirishe, watu wasichomwe, wasipelekewe silaha za nyuklia, silaha za kupelekea wadidimiza watu na kuwaunguza moja moja, wasifanye hivyo, na wala watu wasiwaue vibaya. Mtu amepigwa amekufa basi, lakini si kitendo cha kumuua na kuanza sasa kumkata kata vipande vipande na isifanyike hayo. Wa ayasbia nisaa wadhararia, wanawake wasinyanyaswe, wasitekwe, wala watu wadogo. Haya ndo mambo ambayo mazuri sana, min mahasin islam hadha, wana vitu mambo ambayo Uislamu unasifika. Hakuna dini nyingine, mfumo mwingine wa maisha wenye sifa kama hizi zaidi ya Uislamu hakuna. Lakini yote yule anayepigana kwa maslahi yake na dunia yake, huyu hatazami haya, anachoangalia lengo lake lifikiwe. Ameua, amedamirisha kila kitu ya hajali, mwisho wa siku ni majuto, na majuto ni mjukuu. Kwa hivyo leo tunaweza kumwangalia huyu murtadi katika wartadi waliortadi wakati wake, walianza wakati wa Mtume, lakini wakaendelea. Anaitwa Al-Aswad Al-Ansiyu, jina lake anaitwa, hii ni umaarufu wake Al-Aswad Al-Ansi, lakini jina lake hasa anaitwa Ablahatu ibn Ka'bi.
Anasema iddaa nubuwa, huyu bwana Al-Aswad Al-Ansi alidai utume. Al-Aswad Al-Ansi huyu bwana alidai utume. Iddaa an-nubuwa, alidai utume. Wa kharaja fi 700 muqatilin zamana Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama faqasada Sanaa, alitoka na watu wapiganaji wenye idadi ya 700. Abhala ibn Ka'b huyu kadai utume na akatoka na wapiganaji wasiopungua 700 zamana Rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wasallama, wakati wa uhai wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Faqasada Sanaa, na akaelekea upande wa Sanaa. Sanaa ni mji katika miji iliyokuwa huko Yaman. Wa ghalaba alaiha, akashinda katika mji huo. Wastawthaqat al-Yamanu kulluha lahu, Yemen ikajenga confidence ya kuamini ya kumkubali yeye yote. Wajaala amruhu, na ikawa amri yake au nguvu yake, yastatiru istitarata sharara, ikawa nguvu yake sasa inaruka sawa na mruko wa chechea za moto, namna inaruka inaenea sana. Wastaghlaba amruhu, jambo lake likawa kubwa sana, yani kapata nguvu sana. Wartadda khalqun min ahli al-Yaman, wakaritadi sehemu kubwa ya viumbe katika watu wa Yaman. Watuufia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam huwa ala dhalika, mpaka Mtume sallam anafariki yeye akiwa na mazingira hayo hayo bwana. Abhalatun ibn Ka'bi anaitwa Al-Aswad Al-Ansi. Waqad qatalahu Fairuz Ad-Dailami zamana Abi Bakr Siddiq. Huyu bwana sasa alikuja kuuliwa na Fairuz Ad-Dailami wakati wa Abu Bakr Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Wa kana al-Aswad naiman sakrana, alikuwa bwana al-Aswad amelala na pia amelewa, kalala lakini pia amelewa. Fadarabahu darbatan bisayfi, akampiga huyu bwana Fairuz Ad-Dailami pigo moja tu kwa upanga. Fadarabahu darbatan bisayf, akampiga huyu Fairuz Ad-Dailami, akampiga huyu bwana Al-Aswad Al-Ansi pigo moja tu kwa upanga. Fakhara kaashaddi khwari thauri sumia qattu, huyu bwana fakhara akatoa sauti iliyokuwa kubwa kama sauti ya mtoto wa ng'ombe, sumia qattu, ambaye ndio iliyosikika muda huo, hakuna nyingine. Yani khara alitoa sauti kubwa, sauti kama ya mnyama mtoto wa ndama, yani mithili kama hii khara. Fabtadara alharas, wale walinzi wakafanya haraka, ila almaqsurati, kwenda kwenye almaksura. Maksura ni chumba maalum, mfano msikiti kuna chumba maalum kimetengenezwa au kimetengwa kwa ajili ya imamu tu na shughuli zake, inaitwa maksura, yani ghurfatun khas, chumba maalum, kazi maalum kwa mtu na nafasi yake. Kwa hiyo hawalinzi haraka sana wakaenda katika hicho chumba. Faqalu, wakasema ma hadha, nini? Ma hadha, nini? Yani wameripiti mara kadhaa. Faqalat zawjatuhu, akasema mke wake bwana, wakanat mraatan salihatan, na alikuwa ni mwanamke alikuwa mwema. Wakanat mraatan saliha, Na alikuwa ni mwanamke mwema sana. Akasema annabiyu yuha ilaihi, hakuna kitu kwa wacheni tu. Yani wale walinzi huyu alidai utume, aliposikia sauti na inapiga, wale walinzi wakasogea kwenye chumba maalum tu ambapo bwana ndio yupo huko. Aliviziwa akaenda akapigwa huko. Nini nini hichi? Mbona nasikia sauti? Sauti gani? Kuna nini huko? Akasema annabiyu yuha ilayhi, huyo mtume anafunuliwa wahi, ndio sauti ya wahi unateremka huko. Tulieni. Mtu kachezea kisago na anakufa. Huyu mwanamke alikuwa ni mwema, kawarudisha wale walinzi waende zao. Farajau, wale walinzi wote wakaondoka, hawakuelekea huko tena. Fajtamaa almuslimuna walkafiruna, wakusanyika Waislamu na makafiri, alladhina lam yutabi'uhu, ambao walikuwa wao hawamtii hawamfuati huyu. Waislamu na wale makafiri ambao si wenye kumfuata, si mtume wao, si mfuasi wao, wakusanyika haula alhisni alladhi fihi al-Aswad al-Ansi, kwenye ile ngome ambayo kwenye ngome hiyo yupo bwana huyo al-Aswad al-Ansi. Fanada munadi almuslimina, akalingana mlinganiaji wa Waislamu kwa sauti, ashhadu anna Muhammada Rasulullahi, nashuhudia ya kwamba Muhammad ni mjumbe wa Allah, hakuna mwingine. Wa anna Abhala kadhabu, na huyo Abhala ni mwongo mkubwa. Wa alqa ilaihim ra'sahu, na haraka sana akatupa kwao kichwa chake, akawarembelea. Fanhazama ashabu al-aswadi, hapo sasa wakawa wameshindwa, wamekosa nguvu wafuasi wote wa bwana al-Aswad al-Ansi. Watabiahum nnasu, watu wakawafuata. Yakhudhunahum fi kulli tariqin, wakawa sasa wanawakamata kila njia na kukwenda sasa wanawakamata, kwa sababu hapo ameshindwa, maana kila mmoja sasa ametoka anatafuta wapi pa kupenya akimbie. Ndio ilivyo yule ambaye mnamkubali kama kiongozi wenu, ikifika pale kwamba ameshamalizwa, hana nafasi, yeye tena hamna nguvu tena na hakuna anayekuongozeni. Kwa hiyo kila mmoja atafuta njia ya kukimbia, kutafuta usalama wake. Kwa wao wakatoka kwa sababu wameshashindwa, watu wakawa wanawafuata huku na huku. Kwa hiyo wakawa wanawanyaka kila kona, wanawakamata kila njia. Hapo ndipo ikawa ni mwisho wa huyu bwana Al-Aswad Al-Ansi Abhalatun ibn Ka'bi na ufuasi wake na namna alivyokuwa akidai utume. Na hiyo ndio mazingira yalitokea wakati wa Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wa arda. Hawa ni viumbe walio duniani hapa, si kwa jambo jingine, kwa ajili ya Allah, waliosema inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin, kila changu si changu, ni kwa ajili ya Allah. Uhai huu ni kwa ajili ya Allah, ibada zangu ni kwa ajili ya Allah, na mimi uhai wangu nautoa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sina nachoogopa zaidi ya kumhofu Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa nini asumbue mtu anayetaka kuondosheni kwenye msimamo mkubwa wa kumtii Mola mtukufu, na yeye si lolote si chochote? Ukapambana naye, na huu ndio kwa mwisho wake, kafyekwa na kauliwa. Mwingine aliyefuatwa ni Tulaiha al-Asadiyu, Tulaihatu al-Asadiyu, na ni miongoni mwa watu walioleta utume. Anasema kana Tulaihatu al-Asadiyu qad irtadda fi hayati an-nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallama, alikuwa Tulaiha al-Asadi ameritadi tangu uhai wa Mtume Muhammad anil Islam, akaritadi Uyaina ibn Hisn anil Islami wa qama bimuazaratihi. Huyu Uyaina sasa baada ya kuritadi akasimama kumsaidia na kumpa nguvu Tulaiha al-Asadi. Wa qala liqaumihi, huyu Uyaina ibn Hisni akasema kuambia watu wake, wallahi, naapa kwa Allah, lan nabiyyu min bani asadin, Mtume huyu kutoka kwenye Bani Asadin, ambaye Asadi, ahabbu ilayya min nabii min Bani Hashim, mimi nampenda zaidi kuliko mtume anayetoka katika ukoo wa Bani Hashim. Huyu ukoo wa Bani Asad ameitwa Tulaiha al-Asadiyu. Asadi ndio ukoo. Huyu bwana huyu mimi nampenda zaidi la nabiyu, basi naapa kwa Allah ya kwamba mtume min Bani Asadi, katika ukoo wa Bani Asadi, ahabbu ilayya min nabiyin min Bani Hashim, kwangu mimi nampenda zaidi, au kwangu mimi napenda zaidi kuliko mtume anatoka katika ukoo wa Bani Hashim. Wa qad mata Muhammadun sallallahu alayhi wa alihi wasallama, ameshafariki Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Wa hadha Tulaiha, sasa hivi ni huyu hapa Tulaiha ndio mtume. Fattabi'uhu, sasa mfuateni Tulaiha al-Asadi. Fawafaqa qaumuhu, wakawafiki watu wake Banu Fazara ala dhalika, ukuwa Banu Fazara juu ya jambo hilo, wakaweza kumuunga mkono, wakamfuata huyu bwana Tulaiha al-Asadi kwa shinikizo la Uyaina ibn Hisni. Ndugu zangu watukufu wa Uislamu, inna Allaha tabaraka wa taala ja'ala al-hukma naw'ain la thalitha lahuma, naw'ain ithnain la thalitha lahuma. Allah ameweka al-hukma, tawala ziko mbili tu, imma hukmu Allahi wa imma hukmu al-jahili. Ima wewe utasimamia kwenye utawala wa Allah, na kama wewe sio msimamizi mkuu utampa msaada na kumsaidia huyo aliyekuwa upande huo. Ama hukumu isiyokuwa ya Kiislamu, hukumu ya kikafiri, kwa hivyo ima utakuwa wewe ndio unasimamia utawala ule au unatoa nguvu na kusapoti kwenye utawala huo. Hakuna aina ya tatu. Inil hukmu illa lillah, amara alla ta'budu illa iyyah. Lakini utawala sahihi wenye maslahi ya watu kweli kweli, usio na dhulma, bali watu wote watakuwa sawa na watafurahi katika maisha hayo, ni ule utawala unaosimamiwa na Uislamu wa Allah tabaraka wa taala. Inil hukmu illa lillah, hakuna utawala isipokuwa ni wa Allah. Amara alla ta'budu illa iyyah, kaamrisha ili mwende vizuri, asiabudiwe ila ni yeye peke yake. Kama mkitafuta wengine wa kuabudiwa, hapa mtavutana, mtazozana, mtapigana, mtauana. Amara alla ta'budu illa iyyah. Aya hizi katika surati Yusuf zipo katika mazingira ambayo Nabii Yusuf akiwa katika nchi ya Misri, utawala sio kwa sababu ya ushirikina na watu wanaabudia si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hakuna aina ya tatu, hakuna neutral, hakuna kama mimi nipo hakuna. Kama upo huko basi utakuwa huko, ni kazi kwako mwenyewe, uko upande gani? Kwamba huyu Uyaina yeye asli alikuwa ni mnafiki, hakuwa ni mkweli. Kwa yule anayekuwa katikati, mara nyingi huwa huyu si sahihi, ni mnafiki na hukumu yake ni chini kuliko alikuwa chini. Kwa yeye alikuwa ni mnafiki, sasa anadhihirisha alichokuwa nacho wazi wazi, kadhihirisha kwa matendo, lakini sasa hivi wazi wazi kwa maneno yake anasema mwenyewe tena, na hapa mtume hasa kwangu mimi ni yule ambaye nampenda na ndio namwafiki ni huyu Tulaiha Bani Asad. Ama huyu mtume min Bani Hashim siye, na yeye ameshakufa. Mtume ni huyu hapa. Kwa hiyo mfuateni. Kampeni kaipiga kubwa sana Uislamu. Nasema haya kwamba wewe katika ardhi hii, ima maisha yako yanachangia kuhakikisha kwamba gurudumu la hili la la ilaha illallah linachukua nafasi yake, au maisha yako yanachangia kuviza dini ya Allah isiwepo na isipatikane, hata kama unaswali, tatizo hilo. Inawezekana khams salawat na hija umekwenda, Lakini wewe ni miongoni mwa wale wanaochangia kufisidi na kuharibu Uislamu. Sasa jiangalie tu kwa upande gani, si hoja kuswali, angalie wewe mwenyewe. Sasa baada ya kuwalingania hawa na wakaonekana kumuunga mkono bwana, anasema mwandishi wa kitabu chetu, falamma kasarahum Khalid ibn al-Walid, tazama alipo wavamia na kuwakusanya kuwazingira, kasarahum ay dhammahum, kawabana kiasi ambacho wameshindwa kuwa na nguvu ndani ya kibano hicho. Khalid alikuwa ni mtaalamu wa vita, anajua kupambana. Kwa hiyo ametengeneza mazingira ya vita kiasi ambacho hawa bwana ameshawazingira, hawana njia tena, wakubali moja tu, warudi katika haki au wapigwe wafariki. Haraba Tulaihatu bimraatihi ila Sham, huyo Tulaiha sasa akapenya penya akatoka na mke wake, hao wakimbilia Sham. Thumma raja baada dhalika ila alislam, kisha baadaye akarudi tena kwenye Uislamu, akarejea kwenye Uislamu Tulaiha. Wadhaba ila Makka, akaenda zake Maka mu'tamiran, huku akifanya ibada ya umra. Zamana Siddiqi, wakati wa utawala wa Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Wastahya, huyu bwana Tulaiha al-Asadi akaona haya sana, ayuwajiha Siddiqa muddata hayati, kukabiliana uso kwa uso na Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu wakati wa uhai wake, akaona tabu sana kwamba yeye kukutana uso kwa uso na Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, akaona tabu sana. Waraja, lakini akawa akarejea tena katika Uislamu vizuri. Fashahida alqitala, akawa miongoni mwa walioshuhudia mapambano maa Khalidi, pamoja na Khalidi fi Yarmouk wa ghairia, katika vita vya Yarmouk, pigana na Warumi huko, alishiriki pamoja na Khalidi huko katika vita hivyo. Sasa wakati alikuwa yeye huyu jamaa anamkwepa Abubakar asione uso kwa uso kwa aliyoyafanya, anaona haya uso umeumbwa na haya, kwa hiyo hakuweza kuona uso kwa uso na Abubakar, lakini alishiriki vita hivyo. Wakataba Siddiq ila Khalid, Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akamwandikia Khalid sasa message kwamba istashir Tulaiha fil harbi, fanya haraka mtake ushauri Tulaiha katika hivyo vita, wala tuamiruhu, lakini usije ukampa uongozi. Istashir Tulaiha fil harbi, mtake ushauri Tulaiha katika vita, wala tuamiruhu, lakini usimpe mamlaka, usimpe uongozi. Kwa nini? Mtake ushauri lakini usimpe uongozi. Kwa nini? Shuka chini maelezo, anaweka sharti namba 1 hapo kaka chini, anasema wa fi hadha ar-ra'i min al-hikmati wa bu'di an-nadhari ma fihi, na kwa rai hii ambayo inaonesha hekima kubwa na busara ambazo Abubakar alikuwa nazo na muono wa mbali ambao Abubakar alikuwa nao ulikuwa ndani yake. Fa Abu Bakarin kana ya'lamu, Abubakar alikuwa anajua sana ma yamliku Tulaiha min khibratin wa diraya bishuuni alharb wal qiyada. Moja katika sifa kiongozi lazima ajue talents za anaoongoza, ajue uwezo wa kila mmoja katika anaoongoza, ajaribu kutengeneza mazingira kuwajua watu na nafasi zao, ili kila mmoja ampe nafasi zake katika pale panapohitajika. Kiongozi akiwa hatengenezi mazingira haya atayumba na atakuwa si mwenye kufanikiwa katika maisha yake ya uongozi. Uislamu, la yasluhu nnasu ala fawda la surata lahu, kamwe Watu hawatofanikiwa pala pote walipo kama kila mmoja ana sauti, hakuna kiongozi, hawezi kufanikiwa. Lazima upo kiongozi. Kiongozi ni mtu muhimu sana sana sana. Baraka kwa Allah kwenu nyinyi, kama kuna kiongozi mtakwenda vizuri, lakini kama hakuna kiongozi hamna mlifanyalo mtafanikiwa. Lazima mchague kiongozi. Msipofanya hivyo atakuwa kiongozi ni shetani. La yasluhu an-nas wala fawda la surata lahum wala surata lahum idha juhalu msadu. Lakini pia iwapo mmeteua kiongozi mkachagua kiongozi yule ni sie, ni jahil, hafahamu, si mtu mwenye mwelewa, si mtu makini. Sasa itokezee mtu huyo hana kitu, alafu mbabe hataki ushauri, hilo ndio balaa kubwa zaidi. Aweza kukosa uelewa mambo, lakini akawa ni mtu ambaye anapenda ushauri, anaweza kaenda vizuri. Lakini yote hayo hana, ni mtu ambaye hamna kitu, si mtaalamu mambo ya siasa na uongozi, alafu pia hataki ushauri. Hatari sana. Sasa Sidiki alijua watu wake, aliwaelewa vizuri. Kwa hiyo amefanya hivyo kwa sababu katambua kile ambacho Tulaiha anakimiliki anacho. Kitu gani? Moja, ana khibra, ni mzoefu sana, yani ni experienced one. Wadirayati, na pia ni mtaalamu, si tu mzoefu, ni mtaalamu bishughuli alharbi, katika mambo ya vita. Ni mzoefu na ni mtaalamu, anajua mambo ya vita. Walqiyada, na anajua mambo ya uongozi. Uislamu, hizi ndio njia za mafanikio pahala popote pale. Hakika tusipoangalia nani anatufaa kutusimamia, nani tumpe nafasi atusimamie, tukampa yeyote, tunaona kwamba tumpenda tu sisi, lakini hana sifa ya qualify, mtegemee maharibiko wala hakuna mafanikio. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhir saa, jambo akipewa asiyekuwa ndiye, subirini maharibiko tu. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi, jambo akipewa mtu ambaye si stahiki, asiyefaa, fantadhiri saa, subirini tu maharibiko, hakuna chochote. Kwa Sidiki, miongoni mwa mambo aliyofanya yeye afanikiwe, alikuwa ndiye na alijua wajibu wake. Kaambia haraka, Khalid, wewe ni jemedari, mashallah, mpambanaji, lakini taka ushauri, ongeza material, ongeza maalumati, ongeza uzoefu kwa huyu bwana Tulaiha. Yeye ni mtaalamu na ni mzoefu sana mambo ya vita na uongozi, na ndio maana akadai utume na akashawishi, akakubalika sana uwezo huo nao, na vita anajua mapambano yake ni kushindwa tu. Allah wanapopambana nguvu mbili baina ya kafiri na muumini, hata kama kafiri ni mtaalamu ana mbinu kiasi gani, panapo muumini kafiri hachukui nafasi. Walan yaj'ala Allahu lilkafirina ala almu'minina sabila, kamwe Allah anasema kamwe hawezi kutoa nafasi kumpa kafiri alipo muumini. La, walan, harfu lan nafyun istiqbali, si tu wakati wa Mtume salama, ila qiyami saa, pakitokea watu wawili wanazozana, wanagombana, vita imesimama, huyu Muislamu na yuko ajili ya Allah kweli kweli, na huyu kafiri hata kama ana nguvu kiasi gani, mtaalamu kiasi gani, basi Allah anasema walan yaj'ala Allahu lilkafirina almu'minina sabila, kamwe Allah hawezi kutoa nafasi kumpa kafiri dhidi ya muumini hata siku moja. Labda hapo kuna kasoro kwa huyu muumini. Kwa hiyo Tulaiha alikuwa ni mtaalamu, anajua mambo ya vita, ni mzoefu na uongozi, lakini kwa kuwa upande wake uliokuwa dhidi yake watu wako kwa Mungu, basi Khalid Allah alimwezesha akawashinda kiutaalamu na kibinu.
Hatimaye wa bwana wakashindwa na bwana akakimbia. Sasa leo huyo huyo amerejea tena kwenye Uislamu, kapewa nafasi, anaambia sasa taka ushauri kwake Tulaiha katika vita, lakini usimpe mamlaka, usimpe uongozi. Kwa nini? Walakin bisababi irtidadi anil islam, an dini lislami, kwa sababu yeye kuritadi, aliacha dini akarejea tena. Thumma islami maratan ukhra, kisha baadaye kusilimu kwa Muislamu kwa mara nyingine. Wa asbaha min ghairi almumkin an yaquda jeisha lilmuslimina. Kwa hapa imekuwa jambo ambalo ni gumu kwake asimamie jeshi la Uislamu aongoze, na tayari ashavunja, ashajaribia, CV yake sio sahihi. Wa alayhi yustafadu minhu fil mashura faqat, kwake yeye patafaidika tu ushauri wake mzuri ufanye kazi na wengine, lakini yeye atoe ushauri. Yeye apewe amri, tekeleza, kama kaa hapa, piga huyu, sogea kule, zingira hapa, sawa, lakini asiwe na uongozi. Ni mtaalamu sana, anaweza akageuka hapo hapo, mambo akageuka, kwa sipewe uongozi. Huyo Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, na haya ndio aliyafanya. Kwa hiyo Tulaiha alisalimika na akarudi kwenye Uislamu na akashiriki mapambano, na nguvu yake ikawa ishaondoshwa, kadondosha katika watu. Mtu wa pili huyo kafanya kazi hiyo. Wewe leo Muislamu wa leo utuambie sisi kwamba Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala ni motoni, tutakuelewaje wewe? Ni mtu aina gani wewe? Kwa andiko lipi? Muislamu usidanganyike, urudi katika misingi mikuu miwili kama tulivyoambiwa kitarehe. Ikiwa Qur'ani tukufu ndio kitabu mama kwetu sisi, hakija indicate wala kusema, bali kimetoa sifa kwa hawa, huwezi kumtoa hata mara moja. Ikiwa hakuna hadithi ya Mtume salama iliyokuwa sahihi iliyokuja kuvusha na kwamba fulani si, kauli za watu zitupwe, zipuuzwe, ziachwe kama zilivyo. Rudi katika misingi sahihi. Anayefuata ni Asadun wa Ghatafan. Abi Bakari, walikuja kwa Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, yasalunahu sulha, wao wamekuja hapo wanataka sulhu, bas wanataka sulhu. Khayyarahum baina harbin mujlibatin au hittatin mukhziya. Siddiqi radhiallahu ta'ala anhum akawakhiarisha baina ya vita ndogo, yani harbin mujliba, kwa maana vita ndogo, au hittatin mukhziya. Hitta, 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 hatta, kunguta. Yani mtu unapokungutika ukatoa kila kitu ukabakia jiti tupu, hatta, futa. Hittatun naghfir lakum, hittatun, tufutie, tuondoshe. Lakini hapa hitta kwa maana hitwa, vita kubwa, yani vita ya kudamirisha. Lakini sasa hawa walifahamu harbun mujliba, walifahamu, lakini hitwa mukhzia hawakuelewa nini anakusudia Abubakar Siddiq. Faqalu, wakasema ya khalifata Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ewe khalifa mtume wa mjumbe wa Allah sallallahu alaihi wasallam, amma alharbu almujliba, ama vita hivi ya mujliba fakad arafna, tumeshavitambua tunavielewa. Fama alhitatu almukhzia, ni nini maana ya hitwa almukhzia? Hitwa almukhzia ni vita gani? Qala tu'khadh minkum alhalqa walqura'u wa tutrakun aqwaman yattabi'una adhnab alibli hatta yuriyahum Yuri Allahu khalifata nabiyyi wal mu'minina amran ya'dhurunakum bihi. Qalu, qala kasabakari, nini maana hitta almukhziya? Tukhadh minkum alhalqa, nyinyi mnanyang'anywa kila silaha mliokuwa nayo huko inachukuliwa, hammiliki tena silaha. Aslahu ama. Walqura, chini hapo nasa dir'un khasa, na kwenu nyinyi kunachukuliwa kila aina ya zana inayotumika kwa ajili ya kujistiri, yani ngao, ili mtu isimfikie silaha, pia kwenu nyinyi inachukuliwa, mnakuwa hamna chochote. Wataturukuna aqwaman, kwa hiyo mnamtawacha watu yattabi'una athnaba al-ibli, wanafuata tu mikia ya ngamia, hata yuri Allahu khalifata nabiyihi, mpaka Allah amuoneshe khalifa mtume wake na waumini, amuoneshe amran, jambo yaadhurunakum bihi, wao watakuwa na kweli udhuru kwa jambo hilo. Sasa watuadduna ma asabtum minna wala nuaddi ma asabna minkum, na nyinyi myarejeshe yale ambayo mmeyapata kwetu sisi, wala sisi tusirejeshe tuliyopata kwenu nyinyi. Watashhaduna anna qatlana fil janna, na muwe mnashuhudia wale waliouliwa, watu wetu waliouliwa peponi. Wa anna qatlakum fi nari, na waliouliwa katika nyinyi wote motoni. Hii ndio alhittatu almukhziya. Faqala Umar, Umar akasema, amma qauluka, ama kauli yako, taduna katalana, wale waliouliwa katika sisi watakuwa taduna, watakuwa dhaifu, watakuwa wanyonge. Fa inna katalana kutilu ala amri llahi, hakika waliouliwa katika sisi, waliokufa kwetu sisi, katla fa inna katalana, waliouliwa katika sisi, fakutilu kutilu ala amri llahi, hao bwana si duni bwana, hao wamekufa kwa amri ya Allah tabaraka wa taala. La diyati lahum, hakuna dia kwa wao. Hao bwana mashahidi ni watu waliokuwa juu, wala si duni, hao wako juu. Hiyo kauli hiyo nataka niweke sawa. Ama kauli yako taduna katalana, taduna katlana, kwamba tadhufu au tahqir, wanakuwa wanyonge waliouliwa katika sisi. Fa inna katlana kutilu ala amri llahi, wale waliouliwa katika sisi wamekufa, wameuliwa katika amri ya Allah tabaraka wa taala. La diyati lahum, hakuna dia yote kwa wao. Waliouliwa katika hali ya kawaida hawa ndio wanadia, kwa sababu wao kweli, lakini hawa bwana ni wakuu, ni watukufu, wana hadhi kubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swala la msingi ambalo mimi napenda sana kuleta kwako utafakari, na si tu kutafakari kisha uchukue hatua. Kwa nini Waislamu wa mwanzo walikuwa ni kidogo sana, hata zile mbinu za kivita hakuwa na wingi kama ilivyokuwa leo. Pamoja na uchache wao huo, waliweza kuwashinda walikuwa wengi sana. Vipi leo Waislamu waliotamalaki katika ulimwengu? Kwanza, namliku al-aktharia, Waislamu tunamiliki wingi, ni wengi sana. Wanamliku al-iqtisadia, tunamiliki uchumi.
Wewe unapokaa, walikuwa vinara wa uchumi wa juu kiuwezo Uislamu, usiende mbali, njoo katika eneo lako hili hili. Hii Tanzania, vinara wanaongoza kwa uwezo wa kuwa na fedha nyingi kuliko wengine Uislamu. Seusi ukienda katika bara Arabu usiseme. Pamoja na haya yote unayoona haya ambavyo ni asbabu za ushindi, asbabu za izza, lakini kwanza sisi ni madhalili, ni duni. Nini tatizo? Allah tabaraka wa taala atueleza ndani ya Qur'ani Suratul Baqara katika aya nambari 122 kasosei, Allah anasema wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala min dhurriyyati qala la yanalu ahadi adh-dhalimin. Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam, Allah alimtahini kwa mambo mbalimbali. Allah anasema faatammahunna, Ibrahimu alipasi, alitekeleza katika hali ya ukamilifu mkubwa sana. Kamtaka atoke katika eneo aliyokuwa yeye, ahame aende katika eneo ataka yeye. Allah amekwenda na ameacha alipotoka, alipozoea na pazuri, kaenda sehemu asiyojua asizoea, na kahangaika, kasafa huko yeye na mke wake, katoka kenda. Allah kamruzuku mtoto baada ya kuchelewa sana, akampa amri mchinje mwanawe, katekeleza amri ile. Allah akampa mtihani mwingine, watu wake wametayarisha moto kutaka kumuunguza au nguo yapotelee mbali, kwa sababu kwa hoja hamwezi. Yote kafanikiwa. Allah akasema inni ja'iluka linnasi imama. Sasa Ibrahimu, wewe kuanzia sasa utakuwa ni kiongozi, msimamizi. Watu wanakuiga wewe, wanakutazama wewe. Asbahta qudwatan hasana wa mathalan, wewe umekuwa ni kigezo kizuri na ni mfano wa kuigwa. Uongozi katika Uislamu haujikiti kwenye ubosi. Uongozi ni wewe mwenyewe kwanza, ukisha uko sharp na watu wakutazame kwa imani na tabia zako. Aliposema min dhurriyati ya Rabbi, si mie tu, nataka na kizazi changu nacho kibarikiwe kupewa nafasi hii. Allah akasema la yanalu ahadi dhalimina, ahadi hii, wasia wangu huu ambao nakupa wewe, basi hautoweza kumfika na kumpata mtu dhalim. Kwa maana hiyo, kizazi chako kama kitakuwa mithili yako, si madhalimu, hakika watafikiwa, lakini ikiwa tofauti, hawezi kupata nafasi hii. Ni nafasi adhimu, nafasi nyeti, muhimu sana, hapewi mbabaishaji hata mara moja. Kwa hiyo ukitazama kwa umakini vizuri aya hii, ukamstadi Nabii Ibrahim mwenyewe kama alivyokuwa katika maisha yake, basi utapata picha halisi nini tatizo sisi Waislamu wa leo. Anatuambia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Ibrahim alayhi salatu wasalam, hina ulqiya fi nar, alipotupwa kwenye moto aungue, kauli aliyesema ni hasbi Allah wa ni'mal wakil, Allah pekee ndio anayemtosha na ndio mbora wa kutegemewa, hakuna mwingine. Haya ndo maneno ambayo aliyasema anaporembewa na kutupwa katika ile moto. Ibrahimu akaingia akatupwa kwenye ile moto akaenda. Allah tabaraka wa taala alikuwa na uwezo, ndo sifa yake, hata kabla Ibrahimu hajarembewa Ule moto akauvurumusha kwa njia yoyote, ima kimbunga, upepo mkali, au hata kuteremka mafuriko, mvua kubwa inayounganisha baina mbingu na ardhi ikakutana, ule moto wote ukateketea. Usimunguze, hilo lote liko katika miliki na uwezo wa Allah, lakini Allah hakufanya hivyo. Arada an tabqa naru naran mutaajija, Allah akataka moto ubaki kama ulivyo vile vile unawaka na wanautazama viumbe. Imani yao wale wanaamini kwamba moto unaunguza, kwa hivyo una manufaa na una madhara. Moto binafsi yake unadhuru, moto binafsi yake unaleta madhara. Hii ndio imani ya watu washirikina. Allah akataka ubakie vile vile. Sasa anawathibitishia viumbe imani ambayo anayo Nabii Ibrahim ni imani ya kweli. Mimi nakuthibitisheni ukweli wa imani yake. Ibrahim haamini kwamba moto na mfano wake vinadhuru. Ibrahimu haamini kwamba moto na mfano wake vinaleta manufaa vinyi kama vile, haamini hivyo. Anaamini ya kwamba Allah ndiye anayedhuru, ndiye analeta manufaa. Moto utaleta manufaa kwa amri ya Allah, utaleta madhara kwa amri ya Allah. Hiyo ndio imani ya Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Allah akataka kuwathibitishia viumbe walitambua hilo kupitia maisha halisi. Ndio inni jailuka linasi imama, wewe ni mfano wa kuigwa. Faqala ta'ala ya naru, ewe moto, kuni bardan wa salaman ala Ibrahima. Ibrahimu anatupwa, Allah anawaambia moto, ewe moto, amri yake ni kun fayakun, kuwa baridi tena salama kwa Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Kanuni ya moto kuunguza ambayo Allah ameiweka akaiondosha nuni amri, kaondosha ile kanuni, moto umekuwa haunguzi tena, lakini special for Ibrahim, sio kila mmoja, kwa Ibrahim. Moto ukawaka mpaka ukamalizika, jivu. Wanakuja pale, wanajua mambo sherehe kwao, yule kiumbe anawasumbua shambaliza, wanafukua, wanatoa, wanamkuta kiumbe anatoka hana jeraha wala kovu wala athari yoyote, yuko vizuri kabisa. Hapo sasa wameshalinganiwa, Mola anawapenda sana, warudi katika dini sahihi, wamwamini Allah, kumsikiliza nabii wake Nabii Ibrahimu alayhi salatu wasalam. Kwa hivyo sisi Waislamu wa leo, kasoro yetu kubwa ni washirikina tunaoamini vitu badala ya kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Iwe shiriki ndogo, iwe shiriki kubwa, hiyo ni kasoro kubwa sisi tunayo. Bado tumeshika kitu ndo chenye maslaha, kitu ndo chenye madhara, kitu chenye manufaa, sio Allah anayedhuru. Kuna wewe unaamini kitu, upo tayari kukufuru kwa sababu tu unaamini kitu ndo chenye maslahi, chenye madhara na manufaa, kitu sio Allah tabaraka wa taala. Hapa tuna kasoro tujafika. Lakini baya nyingine zaidi kubwa, sisi viumbe wa leo tumeweka hofu kwa viumbe, tukaonyesha hofu kwa Mungu Allah tabaraka wa taala. Viumbe ndio tunaogopa, sio Allah. Tunatishika kwa kiumbe, na hasa akikunyoshia silaha au akikutolea maneno au akakutisha, basi rudi chini, Allah hayupo tena. Na mmoja katika silaha kubwa ya Ibilisi shetani ni kukusalitisha wewe, kakutisha. Ukitishika ukatishika tu, basi nguvu ya moyo inaondoka, haina kwa ipo tena, umekosa mwega kwa Allah tabaraka wa taala, huna. Kwa hiyo tumejenga hofu kwa viumbe, tumekosa hofu kwa Muumba Allah tabaraka wa taala. Hili ndio linatukosti. Hata tuwe wengi kiasi gani, ni pumba tupu. Tuna mali kiasi gani, ni pumba tupu. Yaani hakuna msaada kwa sisi kwenye vitu badala sisi wenyewe kurekebisha nafsi zetu. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi liko kwa watu mpaka watu wenyewe wawe tayari kubadilika wenyewe, wa change ndani ya nafsi zao, mabadiliko yatakuja. Hatukubadilika katika nafsi sisi, tukakaa hivi tulivyo, tusidanganye. Laisa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi, si ucha Mungu ulikana kama unaelekea mashariki na magharibi, unasali ukainuka, bado. Walakin albirra man amana billah. Vipi wewe unamweka Mola, unamjuaje Mungu katika nafsi yako? Unaishi kwa ajili ya nani? Nafasi ya Allah kwako ikoje? Unaamini kweli Allah ndo anayedhuru na kunufaisha, hakuna mwingine? Unaamini hilo kweli? Hili kwa sisi tatizo kubwa sana Waislamu. Hapa hatukuweza kurekebisha, hata tuwe wengi kiasi gani, tuwe na nguvu ya kiuchumi kiasi gani, bado itakuwa ni vigumu kufikia lengo, kwa sababu wenzetu hawa walifanikiwa si kwa sababu ya uchumi wala wingi, kwa sababu ile quality yao ya nafsi zao, imani yao mbele ya Mola mtukufu Allah tabaraka wa taala. Ya Rabbi, nakuomba sisi waja wako wa leo ni dhaifu sana, tupe nguvu ya Rabbi, tujalie kuwa miongoni mwa wale watu wanaweza kuiga na kufuata mienendo na nyayo za manabii wako, mitume wako na wema waliotangulia. Allahumma amin, amin, amin. Tufike hapa insha Allah taala. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.